Kibao kata hamtaki mke wake mwenyewe, lakini mke wangu haoni tatizo. Yeye anakumbatia vitu ambavyo havifai kukumbatika, na kwa sababu mimi nimeshamuonya, kabeba kijaruba mla magodoro, akaja akamtafuna hadi na yeye mwenyewe, maanake meno menyewe yamekauka kwa ukame. Faridi, inabidi ni uwaze kitu kimoja tu, jinsi ya kwenda mjini. Hiyo ndo njia kuu ya kuweza kutokana na haya matatizo.
Nimekutana na yule mama yake na Brown, lakini kwa kweli namna ambavyo alivyokuwa ananijibu, unajua, nilikuwa tu nimeshikilia moyo wangu na kusema Mungu anilinde. Alifikiri nimeenda pale kwa ajili ya Brown, kumbe huo ukurasa tayari nilishaufunga zamani. Nimeamua kuyaanza maisha mapya, tena mapya mbali kabisa na Brown. Nimechoka na nilichoka manyanyaso. Nakushukuru sana mpenzi wangu kwa kuweza kunifadhili na kunirudishia furaha ya kweli.
Usijali, mimi niko pamoja na wewe katika kila hatua. Chochote ambacho watakachokiamua nasi tutakiamua kwa pamoja. Nana, wewe kwa sasa mimi ni mume wako na wewe ni mke wangu, na nikwambie kitu kimoja, siogopi chochote kitakachotokea mbeleni. Ninachotaka ni Brown aweze kutambua matatizo yake kama mwanaume na kuweza kukupatia hiyo talaka ili tuweze kuendelea na mambo yetu.
Nakuelewa Lorenzo, lakini ninavyomjua Brown lazima ataleta vitu vya kuchelewesha huu mpango wetu. Lorenzo, najua unanipenda sana na nisingependa kabisa uweze kuumia kutokana na matatizo ambayo tuliokuwepo nayo mimi na Brown. Najua Brown ni mjeuri kama alivyokuwa mama yake, lakini nitahakikisha amenipatia talaka zangu ili nisiweze kukuweka sana, kwa sababu pia nakupenda.
Na hilo ndo jambo la msingi, upendo. Kukisha kuwa na upendo, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuharibu ama kutaka kung'oa mizizi ya upendo wetu, kwa sababu sisi tukishapendana, hata wao hawawezi kupita katikati yetu. Na nakuamini sana Ana, naamini ya kwamba unanipenda tena kwa dhati kabisa. Naamini ya kwamba wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo.
Rian, nakuita na kukuita na kukuita we mtoto, hata kugeuza hako kashingo kako kabaya mnyuma, huna mpango huo kabisa. Unatoa macho kama vile samaki ambaye amekangwa kabla hajafa. Ni nini shida? Hebu niambie ni nini kinachokusumbua. Usitake kuniambia umeshakumbuka hizo pombe zako hizo, pombe za ajabu hizo zinazokufanya unakuwa kama kichaa. Nasimama kukutetea, lakini natetea kitu kisichofaa.
Mama, mpango wako ni upi? Unaniita wakati umeniharibia maisha? Unaniita uniambie nini mama? Uendelee kuyaharibu maisha yangu zaidi? Mama, ulikuwa una lengo gani katika maisha yako? Kwa nini ulienda kuzaa na yule baba mpumbavu mpaka mimi nikatokea? Shida yako ilikuwa ni nini mama, mpaka mimi nimekuja kutembea na kaka yangu ambaye nimezaliwa naye?
Ni nani huyo anaweka hizo habari katika kichwa chako? Ni nani huyo anakuambia upumbavu? Yule baba hajawahi kuwa na mtoto wa kiume. Hizo ndoto umezipata wapi wewe? Ni hayo marijuana umeanza kula ndio ambayo yanayokupeleka mbali. Wewe Rian, wewe unajua wewe ni mwenda wazimu, na kama mimi nisingezaa na ule baba, wewe leo hii ungekwepo hapa eh? Unafikiri mimi yati nafurahia kuweza kuzaa na ule baba? Ni katika kitu nakijutia katika maisha yangu yote. Usinikumbushe kosa langu.
Unadhani kwamba mimi nimeamka na kuanza kuota mama? Unadhani kwamba imekuja tu katika kichwa changu? Mama, sikiliza nikwambie, maisha yangu umeharibu, maisha yangu umecheza nayo, maisha yangu umefanya ni kama kitu kisichokuwa na thamani. Alafu mama, umekaa hapa unataka nikupigie makofi mamangu, au unataka nikwambie kwamba kitu ulichokuwa unakiwaza umewaza vilivyo sahihi? Huyo baba alikuwa na mtoto wa kiume na alikuwa anaitwa Justin.
Jamani, we mtoto, ina maana mimi sijui? Huyo baba mwenyewe kwa mdomo wake mwenyewe alishawahi kunitamkia hajawahi kuwa na mtoto wa kiume. Na yule baba mimi ninavyomjua na tumbo lake ambalo limetumbukia nyongo, Kama angekuwa na huyo mtoto wa kiume, ungekuta lile bakuli lake ameshalifungua. Mwenzetu tena, ulienda kushona mpaka suti ya tetroni. Sijui batiki mwenyewe umevaa. Umeniambia unanipenda sana. Eti huwezi kulala kwa sababu yangu. Sasa umekuja ni msimu wa sikukuu na kitu unachomiliki suti ya tetroni. Hebu niambie, mapenzi gani hayo jamani? Unakuja kwangu, umekaa kwangu, unakuja kila siku kazi ya kujificha mlangoni. Nini jamani? Eh? Eti hivi unafikiri mimi nilivyo? Nataka mwanaume anayemiliki suti ya tetroni na kujificha ficha?
Mrembo, hebu nipatie nafasi, nipatie nafasi nikuonyeshe namna gani ambavyo mimi ni mkuu katika watu ambao wanajua kupenda. Nipatie nafasi nikupende mpaka watu wengine wote wajiulize kwa nini hakuzaliwa mtu mwingine kama mimi. Nipatie nafasi mrembo, nakufa kwa ajili yako, na kiwewe na weweseka usiku. Usinione hivi nilivyo, nimetumia gharama nyingi sana kuwa hivi nilivyo ili niweze kukupata.
Sasa mchumba, hizo gharama ulizotumia si bora hiyo pesa hata ungekusanya ukaniletea eh? Yaani gharama umetumia kwenye nini? Mbona mimi sielewi jamani, mambo yanachanganyika. Eti mchumba, juzi tu umetoka kuniomba hapo, nimepita hapo nje ukasema una shida, ukatoka kuniomba 20,000. Au umefikiri kwamba mimi nafanya kazi benki kwamba nazichota? Au umefikiri huku ndani kwangu kuna miti ambayo inadondosha pesa? Usije ukajidanganya hivyo. Nakwambia tena, mimi sina hiyo pesa. Umesikia mabimu? Sina hiyo pesa kabisa.
Ngoja nikwambie mrembo, wewe ni mtoto mzuri. Najua kwamba unatakiwa kutunzwa, najua kwamba unatakiwa kunawirishwa. Wewe ni kama ua, lazima umwagiwe maji, ni lazima uonyeshwe neema. Nakuelewa kabisa. Sasa nisikilize nikwambie, wewe nipende tu. Sasa hivi sina chochote, nitunze, nitunze mimi kijana, lakini nakuahidi kabla hujazeeka na mimi nitakuja kukutunza. Niangalie tu, mimi ni handsome boy, sema sina matunzo.
Sikiliza, handsome boy, sijui uliyekosa matunzo eh? Hapa kwangu jamani, chakula hakipo. Ngoja nikwambie, mimi usinione hivi, nina mchumba wangu. Nimekualika tu kwa sababu nimekuona unahangaika hangaika. Sasa nikuombe uondoke kwa unyenyekevu mkuu. Hapa sio banda la pesa wala mtu wa pesa useme kwamba unaanguka uweze kuja kuokota. Kama umezoea kulelewa ndugu yangu, hapa kwangu walelewaji hawakai, kwa sababu hapa mwanaume lazima asimame kiume. Hatimaye mpenzi wangu umekamilisha kile ambacho ulichokizungumza, umekamilisha kile ambacho ulikisema, na leo hii tumefunga ndoa. Najua ni ndoa ya serikali, lakini huu ni mwanzo mpya kwetu. Daudi, nakushukuru kwa kunipokea na kuniweka mwanamke katika maisha yako. Nakushukuru kwa kunijali na kwa kunitunza. Nakushukuru kwa biashara ambayo umenifungulia. Nakushukuru kwa kunitoa katika mavumbi na kunipangusa vizuri.
Andora, hayo yote ni kukuonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa thamani sana katika maisha yangu. Sijawahi kukutana na mwanamke mwenye akili kama ulizokuwa nazo. Nakubali, mwanzo nilikuwa sikubaliani na wewe, lakini baadaye nilikuja kuitambua na kuiona thamani yako. Andora, wewe ni mwanamke wa tofauti, una deserve vitu vizuri vingi. Nataka uelewe hilo. Na Daudi, niko tayari kuweza kuishi na wewe katika maisha yangu yote.
Kwa kweli nimefarijika sana na nakuheshimu sana Daudi. Nisamehe kwa mapungufu ambayo nilikuwa nayo hapo awali. Nisamehe kwa yale yote ambayo nimewahi kukufanyia. Daudi, nakukaribisha katika moyo wangu kwa upendo. Nakukaribisha katika maisha yangu kwa upendo na amani. Namwomba Mungu nyumba yetu ikapate kuendelea kuwa ni nyumba ya upendo na amani. Nashukuru hata ile siku niliyokutana na wewe.
Nami nakuhakikishia kwamba nitakupenda, nitakujali, nitakutunza na kukutumikia kila wakati. Hakuna siku hata siku moja utalia eti kwa sababu Daudi ameharibu maisha yako. Na nikiona siku ambayo tumeshindwa kwenda vizuri, ni vema amani ikatawala na utengano ukawa wa amani. Lakini siombei kitu kama hicho. Wewe ni mke wangu, nakupenda sana.
Jamani, Nimeambiwa wewe ndo una taarifa zote za Frenki. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kupatiwa taarifa za Frenki zaidi ya kwako wewe. Umejivisha majukumu ya umke, eti mke wa Frenki. Usisahau wewe ni mama mtoto tu wa Frenki. Tena uliparamia na kuingilia ndoa za watu. Watu tumenyamaza na kukaa kimya, usituone wajinga. Unasikia wewe kimada? Kimada unayejipa majukumu ya mke.
Ama kweli wewe umechanganyikiwa. Nilisikia kwamba wewe kichwa chako hakiko vizuri. Sasa ndo ninaamini kabisa. Umekuja ofisini kwa mume wako. Ulikuwa unahitaji kuongea na Frank. Umeshindwa kumpigia simu na kuzungumza naye. Kama kweli wewe ulikuwa ni mtu ambaye una akili timamu katika kichwa chako, unakuja kunilaumu mimi kwa shida zako wewe na mumeo? Hebu mpigie simu, acha kunisumbua.
Ninachoshukuru Mungu ni kwamba umejua mimi Frenki ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Tunalala kitanda kimoja, hatujatengana, na wala siwezi kutengana na Frenki kwa sababu naona macho juu juu yakiwa yakimtamani Frenki. Unajitahidi sana kujipodoa na kuvaa hizo sangogo ili akuone kama vile mwanamke mwenye heshima zake, lakini kumbe baraguzi, huna mume.
Wewe mwenye mume, hebu niambie kwamba ni wapi ulipofarijika ama ni wapi ambapo umebadilika? Mbona unaonekana kama unatapatapa tu? Mali ni ya kwako na bado unaivutia manati. Jamani, duniani kuna vitu vingi sana vya kuchekesha na kufurahisha. Sia, hebu jaribu kubadilika. Frenki apelekwi hivyo. Frenki anahitaji kutunzwa, anahitaji kulelewa, la sivyo atakukimbia na kukuacha na uzee wako.
Hilo haliwezi kuwezekana, haliwezi kuwezekana hata kidogo. Na kama huo ndo ulikuwa mpango wako, pole sana.
We mama, hatuwezi kukaa na kuumiza kichwa eti kwa sababu yako. Inabidi ulipe marejesho yako. Watu wamekaa hawajapata faida zao, ni kwa sababu ya nyinyi watu wachache ambao mmekaa hamjalipa marejesho. Uliingia kwenye kikoba kwa moyo wako mwenyewe, ukakopa pesa ukashindwa kulipa. Sasa inabidi upige plan, unafanyaje ili uweze kulipa hizo pesa. Sisi tunataka tufanye mgawanyo wa pesa.
Wacha nikwambie wewe kausha damu, wacha nikwambie tena, nikwambie vizuri kabisa. Mmeshaiba, mmetafuna pesa zangu, mkanirudisha nikakaa hapa nyumbani, hata nguo ya kuvaa nikakosa. Unasema niweze kulipa pesa, niweze kulipa pesa na kunenepesha au matumbo yenu? Niweze kulipa pesa na kuwapa pesa ya kwenda kununua hizo nguo ambazo mnavaa na kubadilisha? Hamjui kama ni jasho la watu limetumika. Sasa sikiliza nikwambie wewe mwanadada waliyekutuma, ambao umekuja umejipaka manukato ya maiti.
Kwa nini we mama unakuwa mjeuri kiasi hicho? Ulipochukua pesa ulichukua kwa tabasamu, lakini wakati wa marejesho umekuwa mgumu sana. Viongozi mbalimbali wamekufata na kukueleza hilo, lakini wala ulitilii maanani, ndo unazidi kuleta jeuri. Nani ambaye atakaye kusaidia wewe? Nani ambaye alikutuma ukakope? Unapokopa tambua ni pesa za watu uko nazo, ni lazima ulipe. Sisi hatujali utapata wapi pesa. Umesikia wewe mama mzee? Tunachotaka ni pesa.
Sasa pesa silipi na nipelekeni huko polisi. Pesa silipi hata ndururu moja. Nipelekeni polisi. Mnakaa mnanenepeshana na pesa za watu. Mnakaa mnanipigia kelele hapa, pesa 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 pesa. Rudisheni lile duka langu nililokula, wachawi wakubwa nye. Peleka uso wako huko, umekaa vile kama vile kisigino cha mtu aliyetembea miaka ya kale.
Mume wangu, hii sikukuu tunafanyaje? Tunakwenda kuwasalimia wazazi. Ninunue kabisa na vitu ili niweze kuviweka katika gari, kwa sababu hatuwezi tukawaacha tu wakala sikukuu kinyonge. Ni lazima tuweze kuwapelekea chakula ambacho watakula hata na majirani wawili watatu. Sio vibaya wakala kwa furaha. Eti mume wangu, sijasikia kabisa ukipiga plani hizo, hata wifi mwenyewe hajaniambia. Yuko bize na mambo yake.
Unajua mke wangu, mara ya mwisho tulivyoondoka kule kijijini, tuliondoka kwa usiku wa manane na tuliondoka tukiwa tunamkimbia mzee. Mimi sitaki kabisa mzee aweze kuja huku mjini kwa sababu mzee ni tatizo, na nimesha kuelezea kila kitu kuhusiana na familia yangu. Mama yangu ni sawa, ni mtulivu, tunasikilizana na anafanya mambo ya kiutu uzima, lakini baba yangu ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tukisema tuende, baba akisha kuona wewe, atachanganyikiwa kabisa, na mimi sitaki kurudi naye.
Mme wangu bwana, yawezekana baba ameshabadilika. Yawezekana baba sio yule ambaye mmemzoea nyinyi. Eh? Yawezekana pia anapenda maisha ya mjini. Huwezi kujua. Lakini maadamu umesema hayo, basi mimi naona tununue vitu tufunge, tuwatumie wakavipokee, lakini pia tuwatumie pesa ambayo itawafaa wao kwa matumizi. Tusiwaache hivyo tu. Wana watoto, tena watoto wengi kabisa hapa mjini na wenye kipato kizuri.
Labda hivyo mke wangu, lakini kusema kwamba eti mimi niende tena kijijini, hapana, sitaki kabisa. Nitampigia mama na kuzungumza naye. Akishaenda kuchukua hivyo vitu, amwambie na baba kwamba hivi vitu vimenunuliwa na watoto wako mjini na pesa itabidi tumpatie kila mtu ya kwake. Japo najua baba atalewa tu, atalewa na kuwanunulia wanakijiji wengine gongo. Hiyo ndo kazi ambayo anaijua.
Kwa nini mlihama pale mlipokuwa mnakaa? Nyinyi mlitegemea mimi niwatafute mpaka wapi eti Irene? Na huyu mama yako yuko wapi? Ina maana mama yako aliamua kukimbia na watoto na mkaja mkajificha huko. Alafu nasikia wewe umeenda kujiingiza kwenye mapenzi ya mume wa mtu ukajibamiza huko na ukaja na mtoto. Niwaulize wewe, shida iliyokuwa pale nyumbani ukuiona ile shida mpaka ukaenda ukabeba tena na mtoto. Eti wewe Irene, una akili timamu kweli wewe?
Baba, kila wakati wewe ni kulalamika tu, lakini sikumbuki mahali ambapo wewe umekuwa na sisi mstari wa mbele pale tunapopitia changamoto. Baba, ulituacha wakati mama akiwa anaumwa, tukiwa hatuna msaada wowote. Uligeuka nyuma kuja kutuangalia ni vipi tunavyoendelea. Umekuwa ni mtu wa kulaumu kila tatizo linapotokea, lakini hujajua hata tatizo lilianzia wapi na hujajua kwa nini tuko hapa. Ile nyumba uliotuacha tungelipa kodi na nini?
Ulitegemea mimi nikae hapo na kufanya nini? Mama yako anashaonekana kwamba ni mtu mzee, ni mtu anayeonekana kwamba anakufa kesho au kesho kutwa. Sasa mimi nilitakiwa nikae hapo nifanye nini? Nimsindikize aweze kufa? Sikiliza nikwambie we mtoto, hilo balaa ulilojiingiza mimi kama baba yako silitambui. Na huyo mwanaume aliyekupa eti huo ujauzito na aliyekupatia hako katoto, mwambie kabisa abebe msalaba wake. Hakuna mtu ambaye atakuja kumsaidia hapa.
Kana kwamba baba, kuna mtu ambaye uliwahi kumsaidia alipokuwa amepitia changamoto. Mama uliyekuwa unasema kwamba eti alikuwa ni kama marehemu, mama yangu ni mzima wa afya kabisa. Hatukuhitaji katika maisha yetu, kwa sababu katika kila nyakati ambazo ni muhimu huwa haupo, huwa unaondokaga na unakuja baada ya matatizo kuisha. Baba, sisi tumeshaweza kuvumilia kukaa bila wewe na tumeshaamudu maisha yetu bila wewe. Usijali kuhusu baba mtoto wangu, mimi na yeye tunajua kwa sababu tulizaa.
Baba yako unamfukuza baba yako kabisa, yani hata hujui ni shida gani nilikuwa nimeenda kupitia huko. Nilikuwa nimekwenda kutafuta pesa. Unafikiri nilikuwa nimekaa tu hivi? Lakini pesa nilizokuwa nimekwenda kutafuta zisingeweza kututosha sisi sote, na ndipo nilipoamua mimi kuondoka na kuja kuwatafuta tena. Nilipokuta pale mmeama na kuagiziwa kwamba mnakaa makao mapya, nani ambaye ameweza kuwalipia pesa huku? Siwezi kukaa katika nyumba za gharama.
Nadhani huku kujitilisha huruma kutakuwa kuna kujifunza ndani yake. Usije ukanifanya mimi kama mtoto mdogo. Usije ukafikiri kwamba mimi utanidanganya kama yule uliyekuwa unamdanganya kipindi cha awali. Kidawa, haya ni maisha yako. Uliamua kuyachezea mwenyewe mpaka ukajikuta huko gerezani. Hakuna mtu ambaye alifanya mpango wewe uwepo hapa, lakini wewe kwa mikono yako na kwa akili zako fupi ndizo zilizokuleta hapa.
Nakubali dada, kusema la ukweli, mimi nimechoka, nimechoka kupita kiasi.
Kukaa kwangu hapa naumia, nateseka, wakati mwingine napigwa na wafungwa wengine. Dada, hii siyo sehemu salama kwangu mimi kuweza kuishi. Na kuomba, nimejifunza, nimetambua na kuelewa kwamba uhuru wangu ni kitu cha muhimu.
Sio tu kwa sababu ya yale yanayoendelea hapa. Unanisikia vizuri wewe? Na kama nikipitisha msamaha ni kwa sababu ya mimi nimetaka kukupima tena. Nisikilize nikwambie Kidawa, ikiwa utarejea katika tabia zako, na kuhakikishia, wallahi tena na kuhakikishia, nitakufunga mpaka kiama, kwa sababu mimi nimechoka. Wewe ni nani wa kusumbua tu kila wakati?
Nakuelewa dada, niko tayari kuweza kujirekebisha. Nakuelewa vizuri kabisa, na mimi mwenyewe nimejifunza mengi hapa gerezani. Dada, sijui nisemeje, lakini nimejifunza na kujutia. Nimethamini na kuthamini tena uhuru wangu. Dada, nakuomba, nakuomba nisaidie, nakuomba.